Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Nyingine tena tamu sana ndani ya Jicho la Uswazi, ile sehemu salama kabisa ambayo huwa unafahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania, makila kinga flavor, makachumbari, matomato, machil sauce, yani muziki wa bongo flavor pamoja na industry ya filamu Tanzania. Tunakuangazia kile ambacho kinahusu entertainment kwa ujumla. Mimi naitwa Isco Mswazi. Cha msingi sana ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi ili uweze kupata zile update zote zinazo drop kuhusu entertainment ya Tanzania. Respect kwako Maniga Draco behind the camera, pande fulani hivi tamu sana, exclusive interview nyingine tukikutana na brother DullVan. Mambo vipi bro?
Poa poa mzee.
Uko fresh au sio?
Ya, niko poa sana. Ya.
Tunapiga story nyingi ambazo zinahusu harakati zako, mambo yanayohusu comedy Tanzania kwa ujumla. Tuanzie kwenye mwanzo wa harakati zako. Tumeona mwanzo wakati unaanza harakati zako ulikuwa na management, lakini muda mfupi ukaja ukachana na management, baadaye ukaja ukafanya mambo makubwa sana. Sababu gani ambayo ilikufanya ukachana na management yako ya mwanzo?
Mimi kuachana na management nilikuwa tu ni kutokuwa sawa kwenye masuala ya kazi. Yani kuna vitu tu vilikuwa haviko sawa, vilikuwa kwa upande wangu kiukweli vilikuwa vinaninyonya sana. Kwa hiyo nikaamua kuiacha. Yeah.
Baada ya kutoka kwenye management sasa plani zipi ambazo uliondoka nazo? Kwa sababu tunaona uliondoka na ukaja ukafanya mambo makubwa ambayo yalikupush kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Kikubwa mimi hata nikiwa na mtu uwaga sitegemei sana yeye, yani focus yangu inakuwepo haipo sana kwake, kwa sababu ukiangalia hata mimi nilikuwa na management, lakini vitu vingi nilikuwa nafanya mimi, kama kutafuta directors sijui nini, yani watu wote ambao nilikuwa na deal nao kikazi nilikuwa nawatoa kwangu. Kwa hiyo ndio maana unaona ilikuwa rahisi hata mimi nilivyoachana nayo kuweza kuendelea na mambo yangu. Yeah.
Umekuwa ukifanya mambo makubwa sana ambayo amekuwa akikupa impact kubwa hususan Instagram, lakini moja kati ya changamoto naweza nikasema ni changamoto ambayo unakutana nayo ni kuact katika nafasi mbili tofauti, jinsia mbili tofauti, ukiwa kama mwanaume sometimes ukiwa kama mwanamke. Ile changamoto kitaani huwa inakuwaje?
Haisumbui kwa sababu watu wanajua ni sanaa. Unajua sasa hivi utandawazi umekuwa mkubwa sana, kwa hiyo watu wanajua tu hii ni sanaa na huyu ni msanii. Kwa hiyo na kama msanii inabidi ufit sehemu yoyote unayowekwa. Yaani wewe leo inaweza ikatokea movie ucheze kama mwanamke, itabidi ufit, wewe ni msanii. Kwa hiyo pia watu wanaozungumzia kama kucheza kama mwanamke sijui ni na nini, sio ukweli. Yaani wewe ni msanii leo hii inabidi ukiamka leo una sini ya utoto, leo una sini ya babu, leo una sini ya mama. Yaani ujue kucheza nazo zile, yani uwe wewe. Yeah.
Kumekuwa na chachu na watu kukimbilia sana sasa hivi kufanya short clip katika mtandao wa Instagram. Nadhani pia wewe unakiona hicho kitu, unajipangaje sasa kuhakikisha kwamba changamoto ya hawa watu wapya ambao wanaingia unaenda nao sambamba?
Kikubwa mimi ndo role model wao, ama mimi ndo mwanzilishi wao, kwa sababu ukiangalia wengi wanacheza kama mimi. Yaani wapo wengi wanakuja, lakini ukiangalia wengi wanakuwa kama mimi. Yaani vile vitu ambavyo nafanya mimi wao wanavirudia tu. Kwa hiyo ni mashabiki zangu na nawaambia na furahi wanachokifanya. Yeah.
Moja kati ya mtu ambaye umekuwa ukifananishwa naye pia ni Jaymond. Wewe kama DullVan unamzungumziaje Jaymond?
Mimi kwanza sifanani naye. Yaani sifanani naye kabisa, kwa sababu mimi nafanya vitu vikubwa kuliko yeye. Mimi nafanya vitu vingi kuliko yeye. Kama sasa hivi nina project yangu ya Bad Boys, yeye nimeshamwacha mbali. Japo ni yeye nimeanza nimemkuta, lakini nikampita na naendelea kumpita na kumuongoza. Yeah.
Project ya Bad Boys ni project ambayo umeanza nao mwaka 2019 ukiwa na Patrick Kanumba. Ya mliwezaje kukutana na Patrick na kutengeneza hii idea mpaka mkatengeneza project na kusema hii project ngoja iende kitaani?
Mimi na Patrick nadhani ilikuwa ni mwaka jana, sijui mwaka jana, sijui mwaka juzi, tulikutana kwenye iftari ya Clouds Plus. Nikamuona jamaa, afu mimi nilikuwa na ndoto naye, yani tangu enzi yupo kule, yani nilikuwa I wish awe mshikaji wangu au awe mmoja wa watu ambao tufanye kazi. Ochi njoo mdogo wangu. Mdogo wangu njoo.
Patrick, tunakuomba moja bro.
Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli nilikuwa namfikiria kwa muda mrefu. Kwa hiyo baada ya kupata nafasi na mimi kuweza kufahamika, kuweza kuwa na watu ambao wananishabikia, nikaona sio mbaya nikafanya naye kazi jamaa. Yeah.
Patrick, mambo vipi?
Kama kaa bro.
Fresh.
Fresh.
Hongereni kwa project ya Bad Boys.
Tunashukuru Mungu na pia tunashukuru sana nyinyi ambao mnatusapoti, ya mashabiki na media zote. Tunashukuru sana.
Kuwepo katika nafasi ya utendaji kazi ukiwa na DullVan.
Unaichukuliaje au pia inakupa nafasi gani ya kuendelea kufanya mambo makubwa kwenye sanaa?
Tukiangalia katika uzuri zaidi, DullVan amekuwa katika standard nzuri sana ya ufanyaji wa kazi kwa sanaa yake anayoifanya. Amekuwa katika peak nzuri sana, kubwa yani, amekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo hata mimi pia imekuwa vizuri sana kufanya naye kazi kwa sababu tumekutana wakubwa wawili katika kitu kimoja. Yeah.
Plani sasa baada ya Bad Boys, plani zenu zipoje kuendelea kufanya kazi pamoja?
Project ziko nyingi sana, sema tumeamua tuanze na Bad Boys. Project zipo nyingi sana zinazokuja. Kwa hiyo tunaanza na hii, baada ya hii kuna project nyingine. Kwa hiyo nyingi sana, kwani msituchoke, tupo sana.
Watu wengi pia wanazungumza kwamba kutokea kipindi kile cha kuondoka kwa marehemu Kanumba ulikuwa umepotea kidogo, hukuwa unafanya mambo kama awali, lakini this time tunaona unarudi. Nini sababu iliyokufanya ukakaa kimya kidogo?
Nilikuwa nasoma sana.
Unasoma level gani? Hebu ambie kidogo.
Nilikuwa niko O level, kwa nikaamua mambo mengine niyaache kidogo ili ni concentrate sana na elimu. Unajua elimu ndio kila kitu mzee. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Okay, project ya Bad Boys tunaiona sasa hivi kitaani. Kwa ujumla sasa mashabiki nyie mnaonaje jinsi ambavyo wameipokea project?
Kiukweli project imepokewa kwa upana sana, kwa sababu episode ya kwanza tuliposti Ijumaa iliyopita. Nikikwambia episode ya kwanza mpaka sasa hivi na viewers watu wasiopungua 80,000. Kwa hiyo unaweza ukaona ni how imeenda. Nadhani episode ya pili mpaka sasa hivi na viewers wasiopungua 60,000, na tumeanza kupost ile project ya kwanza tulikuwa na subscribers 1000, lakini sasa hivi tuna subscribers 10,000 na bado inazidi kuzidi. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo ni ukubwa gani watu wameipokea, na kiukweli watu wameifurahia sana. Ila sasa hivi tunaboresha, tupo na mikataba na kampuni moja ya production Jumo Entertainment, ni watu ambao kwa sasa hivi tunafanya nao kazi ili vitu viweze kuwa bora zaidi. Yeah.
Bana, huyu ni Patrick pamoja na DullVan ambao kwa sasa hivi wana project yao ya Bad Boys. Watanzania mnatakiwa kuzidi kuwapa support ili waweze kupata moyo wa kufanya kile ambacho wanategemea kukifanya kwa ajili yenu. Dully, umekuwa pia ukishirikishwa na wasanii wa muziki wa Bongo Flava kwenye matukio yao, wamekuwa wakikuweka karibu pia. Ile nafasi na ile heshima unaopewa na wasanii wa muziki wa Bongo Flava pia kuwepo kwenye event zao, unaichukuliaje?
Mimi naichukulia kwa upana mkubwa kwa sababu mpaka mtu anakuweka kwenye sehemu anakuwa amekuheshimu. Kwa hiyo mimi na respect mchango wao na respect heshima yao, hata mimi nawaheshimu kama wao wanavyoniheshimu na wanalijua hilo. Yeah, najivunia sana.
Okay, tunashukuru sana DullVan. Tumezungumza mambo mengi ambayo yanamhusu DullVan, yanamhusu pia Patrick. Kwa sasa hivi ni project ya Bad Boys ambayo tunaiongelea. Tumwachie DullVan kidogo aongee na mashabiki wake, mashabiki wa Patrick, lakini pia wale ambao wanatazama Jicho la Uswazi time hii hapa. Mimi naitwa Isco Mswazi. Cha msingi sana ni kuhakikisha una subscribe ili uweze kupata zile update zote ambazo zina drop hapa. Dully, nikuachie mashabiki zako ongee nao kidogo.
Jamani, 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 tunaombeni sana support yenu, tunaombeni msubscribe YouTube channel yetu kwa kubonyeza link ambazo zipo kwenye bio zetu, Othman Jaidi 1, DullVan, ili tunapodondosha project ama episode ya tatu, afu napenda kusema sana episode kama Naomi Tego. Tunapodondosha episode ya tatu basi muwe wa kwanza kuitazama. Unaambiwaje? Dunia nzima, jiji zima, lote linaangalia Jicho la Uswazi. Wewe usiangalie umekuwa nani bwana. Malizia.
Yeah. Tunashukuru sana. Sina mengi ya kusema. Othman Jaidi Ochu.
Ya, ingia kwenye akaunti zetu za Instagram, bonyeza link itakupeleka moja kwa moja YouTube, utaweza tu kutazama zile project. Lakini saa nyingine link huwaga zinasumbua sumbua sana. Unaweza ukaingia tu YouTube ukaandika DullVan, then kuna akaunti itatokea, utaibonyeza ma project kama yote. Episode ya 3 Bad Boys inakuja Ijumaa hii hapa. Boom.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Ah, oh, jamani sitaki kuoa mpaka nijue. We Dula nkijua kabila ndo ntajua. E bwana, wananiita Dudu Dulla Makabila, King of Singeli, mtoto mdogo pesa nyingi. E bwana, usiache kusubscribe YouTube channel Jicho la Uswazi, au sio? Mama, bia zangu umekunywa, chakula umekula, bia zangu umekunywa, nauliza utatoa utoi? E bwana, usitoke mzee.
Konki, Konki, Konki Master, unatazama Jicho la Uswazi. Hapa ndio utapata good news za ukweli kama kawaida. Hala.
Kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.